Moja changamoto ambayo inaiandama wilaya ya Mbulu ni uuzwaji wa pombe haramu, yani gongo. Na hapa sasa mmoja wa wananchi wa wilaya ya Mbulu anazungumza madhara ama changamoto ambazo wanazipata kupitia uuzwaji wa pombe hizo haramu.
Gongo imekuwa kero msitu wa Tumati. Bila shaka kama bwana mhandisi yuko hapa atakuwa anajua hizi gongo zinatoka wapi, zinatengenezwa wapi, pikipiki zinapita kila wakati, hata mchana, asubuhi, jioni. Watu wamekuwa nguvu kazi hazipo hapa, Mheshimiwa DC. Wanawake ndoa zimekwisha, wewe utaona wamekwisha watu, hakuna kitu hapa. Hizi gongo zinavyotengenezwa, huu msitu mali asili hawapo. Game reserve wanafanya nini? Hawaoni? Naomba mambo haya yaishe, gongo iondoke pale. Kama tunapanda miti, mbona watu wengine wanakata miti wanachemsha gongo? Na tunasikia kwamba gongo inatengenezwa kwa urea ambaye ni mavi za wanadamu ambazo sasa kama ni uongo mkafanye utafiti huko kama ni uongo. Tafuteni huko, kila jioni utakuta pikipiki inapita hata asubuhi nimekutana na nyingine boda inapita, dumu mbili zimebebwa. Boda inaenda. Wilaya zima inajaa. Mheshimiwa DC, naomba ulinzi. Kuna watu wanaweza kuua watu hapa na ni matajiri wa gongo. Ulinzi wako uwe tayari kwetu sisi ambao tunatoa information. Kwa sababu gani? Wakati wa utawala wa Ali Hassan Mwinyi tuliwahi kubomoa pale, alikuwa Augustino Lyatonga Mrema, mimi nilikuwa mmoja wapo. Tulibomoa watu walifunga kule, lakini wamerudisha kule. Sasa juzi nasikia kwamba kuna mitambo zaidi ya 100 inaendelea huko ambayo inachemshwa. Hii hadi wilaya nzima, mkoa wa Manyara unaendesha gongo tu. Sasa usalama wa taifa wanajua kazi yao.
TFS, huu msitu unakaguliwa huko, kwa hiyo imegeuka kiwanda huko cha kunani. Hebu sogea hapo, toa majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huwa tunafanya doria mara kwa mara, ila changamoto kubwa iliyoko hapa, tukitoka ofisini pale, kwanza sisi kama sisi wananchi wa hapa tunatakiwa tujue kwamba sisi ni walinzi wa kila mmoja wetu aliyoko hapa. Tunatakiwa tulinde wenyewe kama sisi. Tunapotoka kule mheshimiwa, tukifika kwanza wenyewe kwa wenyewe wanapigiana simu. Yaani tukifika tukipita vijiweni tu wanajua hawa wanaenda, wanapigiana simu. Wakipigiana simu, sisi tumefika kule mara nyingi tumekamata, tukiwa tuko na kiongozi mkuu wa polisi, tumekamata, tumejitahidi, tumekamata baadhi ya vifaa tukavipeleka kituoni pale. Lakini shida ni kukamata wale wanaohusika, kwa sababu ushirikiano umekuwa mchache sana kwa wananchi. Kwa sababu unaweza ukafika eneo unauliza, lakini hamna msaada wote unaweza ukapata. Lakini kwa upande wa kuendelea kulinda ile eneo, tunakuahidi mheshimiwa, tutaendelea kufanya uweledi wa juu ili kuweza kuendeleza ile eneo liendelee kuwa salama. Na tutaendelea kufanya doria tukishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ili tuweze kutokomeza hawa watu.
Haya.
Ndio.
Haya, swala hili la gongo, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, si ndio? Na niko na vyombo vyangu hapa, wote wamesikia. Tutalifanyia utaratibu, alafu mtasikia matokeo, si ndio eh? Kwa hiyo tusisikie malalamiko wananchi watakao kutwa, wedha unakunywa au unasafirisha, utatusaidia. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mkajipange kisawasawa. Naona mnaonea ili jeshi la TFS, sasa tunaingia wenyewe. Ukiangalia pale kuna OCD, lakini tuna mtu wa jeshi la akiba. Umeona hii? Sogea mbele wakuone. Mnamfahamu eh? Wananchi mnamfahamu hii? Mnayajua haya magwanda haya? Yakiingia mahali haya usalama unakuwa mdogo. Kwa hiyo kaeni kwa mkao wa kula. Tunaita mkao kikosi kinaingia kazini.